Sawa mzee wangu, kuna maproducer watatu, S2kizzy, Zombie, kuna Troni, kuna Haba.
Eh, Aba, Aba.
Yes, kuna Haba. Kwenye hao maproducer watatu, yupi atoke ukae?
Ah, I say hapo ni mtoe Troni hapo. Troni ndugu yangu nisamehe. Hapo mimi nakaa hapo.
Kwa maana hiyo nafasi ya Troni inakunaniliwa kabisa, inakufaa kabisa.
Yes.
Sawa, 2026 mwaka huu hapa tutegemee ngoma yoyote na msanii yoyote kutoka WCB Wasafi, either Diamond Platnumz au Zuchu.
Troni ni producer mkali, unajua kapiga nyimbo kali, lakini kwa sababu wewe ndo umetaka mimi nikae, sio kwa ubaya, kwa sababu wewe umetaka mimi nikae, lakini Troni ni producer mzuri, anapiga mziki mkali na ni mtu ambaye naangalia sana kazi zake, kwa hiyo ni mtu ambaye ananyosha sana, lakini kwa sababu umeniambia ni kwa hapo lazima nijiweke, hao wengine nisiongee sana, nikaharibu.
Au wengine wakubwa au mabradha au unaogopa?
Ah, si, tuishie tu hapo. Yes, tuishie tu hapo.
Sawa, kiwango cha mafanikio nchini Tanzania cha maproducer wengi sana wanaamini wakifanya ngoma na wasanii kutoka WCB wanakuwa wamemaliza. Kwa upande wako hii imekaaje?
Ah, hapana, hiyo haiko hivyo. Wasanii mbona wengi wakubwa, mfano wakina Marioo, wakina Mbosso wapo tofauti na WCB, lakini ngoma zao zinafanya vizuri, wanafanya vizuri kwao. Mimi katika hilo sijajua sana, lakini naona hata hawa wengine ni sawa tu, yani ukiwa nao unasikika, kwa sababu nani asiyemjua Mbosso kaka, nani asiyemjua Marioo, nani asiyemjua Yami?
Wote wanafahamu.
Kwao iko kama hivyo, wasanii wote wako sawa.
2026 tutegemee ngoma yote kati yako wewe na msanii kutoka WCB?
Of course Zuchu nimefanya naye project, Divoice nimefanya naye project. Yes, kwao tutegemee.
Ni ngoma ambazo ziko ndani mshazimaliza?
Eh, ziko ndani tushazimaliza kabisa.
Sawa Click. Natamani kufahamu kitu kimoja. Kwenye upande wa muziki wewe una produce lakini pia unaimba. Ni rahisi kumpata msanii kufanya naye collab?
Ah, yes, inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe ninafanya project yake, kwa hiyo inawezekana kwa sababu hata ile nyimbo ya Utukutu Chino nimefanya naye project kadhaa. Kuna nyingine alikuwa ameitease lakini alikuwa hajaitoa. Ile nyimbo ya Utukutu ilikuwa nifanye collab na Chino lakini kutokana na mambo alikuwa mengi hapa katikati na yeye alikuwa yupo busy busy, kwa hiyo ikabidi iende tu kama hivyo, lakini ilikuwa ni mpango wetu tufanye collab. Kwa hiyo ni rahisi, yes. Ni rahisi lakini pia ni vigumu kwa sababu tunajua kaka wale wasanii wakubwa. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kitu kizuri, ufanye kitu ambacho kimeenda shule ili mtu akisikia anaona kweli hapa hata nikiua collab tunaondoka mjini.
Sawa mzee wangu. Kwenye upande wa muziki sasa, wewe kama msanii wa kuimba, mwaka huu hapa 2026 ni msanii gani ambaye unatamani ufanye naye sana ngoma lakini hujabahatika kumpata mpaka sasa hivi?
Ah, kiukweli bado sijafikiria, ila mimi natamani kufanya kazi zangu mimi mwenyewe nionekane mimi kama mimi. Kwanza, yes of course.
Kwa hiyo tunaanzia kwanza kwenye wewe kama wewe, afu mambo mengine ndio yatafuata.
Mimi nataka watu wanijue kwanza. Unajua ile mbaya ile kuondoka kwa sababu ya mtu fulani. Siku nyingine usipofanya naye collab inakuwaje sasa? Kwa hiyo inatakiwa ufanye namna uondoke wewe kama wewe kwanza, watu wakujue, wakisha kujua inakuwa rahisi. Hata ukifanya collab mtu anakuwa amekupush mahali fulani ili hata ukitoa project yako nyingine watu wanasikiliza kuliko ile wewe mwenyewe bado alafu unafanya collab na msanii mkubwa, ukitoa nyimbo nyingine watu hawakupe sikio. Mimi naamini hivyo. Yes, kwa najipambania mimi kama mimi, lakini ikitokea chance ya collab sijaikataa, ila mtazamo wangu mimi ndo unanituma hivyo. Yes, kwamba nitakiwa nijipambanie mimi kama mimi kwanza.
Sawa, ni msanii gani noma sana unamwaminia kwenye game?
E, wote wanafanya vizuri. Wasanii Anayechipukia.
Anayechipukia?
Vijana wanafanya vizuri, ma TikTok nikipita na si nini, sio poa watu wanavunja eh.
Yeah. Sawa, tumalize na hili quick. Neno lako moja kwa maproducers 2026 wajiandae kiasi gani?
Maproducer mjipange, yani vitu ambavyo nakuja navyo msimu huu ni vitu vya kitofauti na hamjawahi kuvisikia, kwa hiyo jipangeni. Yes.
Sawa, wanasema ile wanasema ni nini? Ni jingo.
Yes, jingo.
Ile unamsikia sijui S2kizzy baby sijui nini. Ya kwako ni ipi?
Mimi kwangu inanitamka tu jina langu Click Master. Unataka niipige kama
Eh, uipige.
Ile sasa naweza.
Kwa sababu sisi wa Tanzania kuna kitu ukikisikia, unajua huyu S2kizzy huyu. Huyu hapa.
Mimi mwenyewe miziki yangu ina yaani mtu akisikia tu anajua huu wa Click. Kwa hiyo hivyo hadi siwezi kutamka ile jina langu, ila watu sio wanaijua.
Sawa Click, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Nashukuru sana na msanii wangu njoo watu wakuone. Na msanii wangu huyu nimeimba naye wimbo wa watu.
Yes, watu.
Wimbo wa watu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Nadhani baada ya Ramadhani kuisha ataanza kuachia ngoma zake. Yes, msanii wangu huyo.
Sawa. Mzee watu unaenda kama nani?
Bwana, mimi naitwa Kona katika jina la usanii. Kona TZ.
Yes.
Yeah.
Sawa. Baada ya Ramadhani producer hapa ndo bosi wako anasema kwamba kazi zitaanza kutoka rasmi. Pengine mashabiki zako wategemee nini na wajiandae kwa kiasi gani?
Mi mashabiki zangu wategemee vitu vya tofauti, saundi kali, maandishi makali, mziki mzuri. Wategemee mziki mzuri kutoka kwangu.
Yes.
Yeah.
Project zipo za kutosha, maana kuna wasanii unakuta na project moja kaitoa imetembea afu hatumsikii tena.
Kwenye hilo nimejipanga ipasavyo. Kwa kuhusu project itakuwa ni back to back. Yeah.
Mimi naamini vitakuja vyuma vikali kwa sababu tumekuta studio, tumekuta mtaani tungesema au studio haendagi. Tumekuta studio tunaamini vyuma vitakuwa vikali mzee.
Yeah, kweli vyuma ni vikali, kila siku tunapika muziki mikali, so kwa upande huo mashabiki zangu wasio na shaka kabisa.
Pamoja sana, mimi nashukuru mzee wangu.
Shukrani sana.
Poa. Oya Click.
Naam.
Pamoja, mimi nashukuru sana bana, nataka unipigie biti, nataka niingize verse alafu nyimbo yangu utanitumia.
Haina noma.
Poa, tumalize.